Leo kwenye Chemchemi ya Maarifa tuangalie asili ya makabila ya Tanzania, na ni historia ndefu inayohusisha uhamiaji wa watu, mabadiliko ya lugha, biashara, vita na mwingiliano wa tamaduni kwa maelfu ya miaka.
Mm. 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 Mm.
Ukisoma vizuri Kiswahili, wanasema Kiswahili ni Kibantu.
Mm.
Lakini Tanzania ina zaidi ya makabila 120 na mengi yalifika au kuundwa katika vipindi tofauti vya historia. Sasa tukianza Tanzania ya kale kabla ya makabila hayo, maelfu ya miaka iliyopita eneo la Tanzania lilikaliwa na wawindaji na wanasema wale wakusanyaji wa matunda.
Mm.
Makundi yalikuwa ya Hadza, lakini Sandawe, usikia Wasandawe.
Mm.
Lakini makundi haya yanaaminika kuwa miongoni mwa jamii za zamani zaidi katika Afrika Mashariki. Yalitegemea uwindaji, uvuvi, ukusanyaji wa matunda ya pori, na nasema kwamba baadhi yao bado wanaendelea au wanaendeleza sehemu ya mitindo wa maisha yao, mtindo huu hadi leo. Lakini kwa wahamiaji sasa pale Kiswahili ni Kibantu.
Mm.
Takriban miaka 2000 mpaka 3000 iliyopita, tukio kubwa zaidi katika historia ya makabila ya Tanzania ni kuwasili kwa jamii ya Wabantu.
Mm.
Na jamii hizi zilianza maeneo ya Afrika Magharibi na Afrika ya Kati, hasa karibu na eneo lote la Kameruni, Nigeria huko.
Mm.
Taratibu zilihamia kuelekea mashariki na kusini mwa Afrika. Na walipoingia Tanzania walileta kilimo cha mazao, ufugaji, utengenezaji wa vyuma na lugha za Kibantu.
Mm. Mm.
Makabila mengi ya Tanzania ni asili ya Wabantu, yakiwemo Wasukuma, Wanyamwezi, Wachaga, Wahaya, Wahehe, Wamakonde, Wayao, Wazaramo, Wagogo.
Mm. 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 Mhm. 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 Mhm.
Kwa hawa bwana asili Kibantu.
Mbona la kwako sijaliona humo? Ehe.
Are you sure? Watozabe.
Ehe.
Lakini kuasili kwa Wanilo na Wanilo Hamit ni baadhi ya jamii zilizotokana upande wa bonde la mto Nile na pembe ya Afrika.
Mm. Mm.
Miongoni mwao ni Wamasai.
Okay.
Sasa Wamasai ndo baada ya Wanilo na Wanilo Hamit kuasili ndo wakatoka Wamasai.
She. Mm. Mm. Wabarabaigi.
Barabaig, Datoga, hao wote wametokana na hapo.
Okay. Okay. Okay.
Na jamii hizi zilijulikana kabisa kwa ufugaji wa ng'ombe, kwa kutafuta malisho, lakini na utamaduni unaozingatia mifugo kama msingi wa uchumi wa hadhi.
Mm. Mm.
Kwa Masai huko kina nani? Si unaona?
Mm. Rafiki, alikuwa anasemaje? Eh? Au ulikuwa unataka ule ngwani? Uko na pesa ngapi?
Hatari.
Eh?
Kwa wenyewe, na ukitaka mgombane nao wahamishe kwamba hapa tunawapeleka sehemu nyingine.
Mm.
Ai. Ehe.
Mhm.
Lakini bwana, biashara ya pwani ya Afrika Mashariki kuanza kwa karne ya 8 baada ya Kristo, wafanyabiashara kutoka Uarabuni, Uajemi na baadaye India walifika pwani ya Afrika Mashariki na walichanganyikana na wenyeji na kuchangia kuibuka kwa Waswahili.
Mhm.
Kwa bwana, pwani kule ndo masuala ya Kiswahili. Sasa hapa tunakuja lugha ya Kiswahili ambayo ni msingi wa Kibantu na imepokea misamiati mingi kutoka kwenye Kiarabu na lugha nyingine.
Mm.
Ndio maana unasema Kiswahili ni Kibantu.
Mm.
Kwa kuna miji kama Kilwa Kisiwani, Bagamoyo, Pangani huko kilikuwa kitovu kikubwa cha biashara ya dhahabu, pembe za ndovu na bidhaa nyingine.
Mm. Mm.
Sasa tuende sasa kwenye enzi za ukoloni ilikuwaje? Wajerumani 1885 hadi 1918, utawala wa Kijerumani uliunganisha maeneo mengi yaliyokuwa yakitawaliwa na machifu mbalimbali, na baadhi ya makabila yalipinga ukoloni wa nguvu. Kwa mfano Hehe kule kwa ni Wahehe,
Mm.
Pale Iringa pale.
Na muungano wa makabila mengi katika vita vya Majimaji 1905,
Nilijua tu hapo lazima utatabasamu.
1907. Vita vya Majimaji vinanichekesha.
Nilijua tu, yani hapo nilijua.
Majimaji wo.
Nilijua tu.
Ila kuna namna kitu ambacho nilijifunza kwenye Majimaji wo ni nguvu ya kujiamini. Hata kama kuna hatari kiasi gani. Hatari na robo.
Haya bwana.
Lakini Waingereza 1919 mpaka 1961, na Waingereza waliendeleza mfumo wa utawala wa machifu katika baadhi ya maeneo na kuimarisha elimu, kilimo na miundombinu.
Mm.
Hata hivyo, walitawala kwa njia zilizofanya baadhi ya viongozi wa jadi kuwa sehemu ya utawala wa kikoloni.
Mm.
Tukija sasa baada ya uhuru 1961, baada ya uhuru nchi chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, serikali ilitenga taifa lenye umoja badala ya kuhimiza siasa za kikabila. Ndio maana hayati baba wa taifa alikuwa anapinga sana ukabila. Bana mimi no, sisi ni Tanzania.
Mm.
Ya, kwa alipinga sana ukabila.
Wanaitwa nani? Fulani bin fulani. Kabila gani?
Unataka kuokoa nani? Ah, wale Wanyamwezi, sijui wale Wasukuma.
Ah.
Hamna. Which is which? Kwa hiyo ndio maana sasa hivi mtu unaweza kutoka zako Mboka Manyema, uko zako Arusha.
Mm.
Ehe, kutoka zako huko kwa huko.
Mm. Aha.
Na hatua muhimu zilikuwa kutangaza Kiswahili kuwa lugha ya taifa, kukuza utambulisho wa Tanzania kabla ya utambulisho wa kikabila, umeona, na kuzuia vyama vya siasa vinavyojengwa kwa misingi ya ukabila.
Mm.
Kwa hiyo Nyerere ingechelewa kidogo ingekuwa hatari. Na hatua hizi zimechangia Tanzania kuwa miongoni mwa nchi zenye kiwango kikubwa cha mshikamano wa kitaifa licha ya kuwa na makabila mengi.
Mm.
Ehe, tukishakutana sisi wa kabila moja tutazungumza, lakini wakiwa jamii kubwa ya makabila tofauti tunabidi tutumie lugha ya taifa, Kiswahili.
Mm.
Na makabila makubwa nchini kuna baadhi ambayo ina idadi kubwa ya watu, nazungumzia Wasukuma, Wanyamwezi, Wachaga, Wahaya, Wahehe, Wamakonde, Wagogo, Wazaramo, Wanyakyusa, Waha.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. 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 Mm.
Na ni muhimu kutambua kwamba Tanzania haina kabila lililopewa hadhi ya kitaifa kuliko mengine, yaani yote yako sawa.
Sijaona la kwako hapo.
Wauzabe. Na makabila yote yalitambuliwa kuwa na hadhi sawa kisheria, kwamba hata kama una idadi kubwa ya watu
Mm. Haina maana kwamba wewe uko juu ya wenzako.
no, wote tuko sawa.
Mm. Mm.
Na hali ya makabila leo Tanzania bado ni sehemu muhimu ya utambulisho wa watu kupitia lugha za asili, mila na desturi, ngoma za jadi, mavazi, vyakula na sherehe za kitamaduni. Kuna wengine bado kuna ule akienda kwao utakuta kavaa shuka la Kimasai, kavaa zile nini, au kapiga gome la mti sijui.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa bado, au vile vyakula vya asili, mambo ya utamaduni, waona ngoma hapo zinachezwa na yeye anaingia katikati. Kwa kuna namna bado inaendelea.
Mm.
Na watu wakikutana wanajua wewe ni fulani, wewe kabila fulani. Hata namna mtu anavyoongea sema huyu anakandamiza maneno, huyu ni fulani, kabila fulani. Anaongea maneno yote makubwa. Ya herufi kubwa.
Mm.
Yeah, lakini yes. Na hata hivyo matumizi ya Kiswahili, elimu, uhamiaji wa ndani ya nchi na ndoa za kikabila tofauti au makabila tofauti yameongeza mwingiliano wa kitamaduni.
Mm.
Wa Tanzania wengi huzungumza Kiswahili kama lugha ya kwanza au ya pamoja, huku lugha za kikabila zikiendelea kutumika katika familia nyingi. Masuala ya kijamii hapo. Kwa still bado tunatumia lugha ya Kiswahili.